Ukiondoka hivyo vitu ambavyo vinakukaba kichwa, kiuno, biashara itakuwa imeisha, si ndio?
Itakuwa imeisha.
Itakuwa imeisha.
Mimi nishakwambia na imani pale, nishakwambia nitatoboa tu. Japo aliniambia hamna kitu pale. Sasa hivi naenda mwezi wa 6, sijanywa yale mavidonge. Nishaga Nikayatupa kabisa.
Peter. Fundi.
No.
Umemaliza?
Bado.
Haya,
Nimewasha lakini bado inawasha taa check engine.
Ungewaita wale watu wa nini, wa fundi wa wiring. Tizama.
Ule jamaa nimempigia simu namwambia nielekeze zile betri ndogo ziko wapi kwa sababu saa nyingine
Ah, wale waliotengeneza gari yangu hiyo.
Labda wale.
Eh, ndio walipiga.
Yule nampigia si anasema alifanyia service yeye.
Hapana.
Kwa sababu zile betri ndogo zile.
Wapigie wale.
Sawa.
Haya.
Kwa nataka na hela kutuliza akili na zile.
Sawa, nitakupa na kazi kidogo hapa. Sasa kuna vitu viwili tuongee mimi na wewe. Mimi utaalamu wa kutibu mawazo sina. Naweza nikawa kidogo nikapata kanguvu wa ushauri, lakini kutibu mawazo sina. Yaani mara tatu tunapima tunapata negative. Sawa. Lakini kilo zako ni changamoto, punguza kilo.
Kwanza vile hapa sasa hivi nakulaga mara moja tu, jioni tu.
Sijakuuliza kula.
Yes, labda Kilo.
Nimekuuliza punguza kilo. Ndio nilichokuuliza mimi. Punguza kilo.
Sasa nitafanyaje?
Kwa hiyo mimi sikupimi tena hadi mwaka.
Mazoezi? Kiuno kinauma.
Ushauri wangu ni vitu viwili.
Kilo.
Kilo na kunywa dawa ya maji kuflashi tu mwili, lakini sio ugonjwa. Ugonjwa labda watu wengine. Mimi sasa hapa enough.
Shamaliza.
Enough. Kwa hiyo ushauri wangu kwako wa mwisho ni kuone umepungua. Kama utakufaa uchukue, kama ukufai
Mawazo mazuri, mawazo mazuri sana. Sasa ndio najiuliza hapo nitapunguaje mimi jamani?
Hauna stress?
Sina.
Huna stress kabisa.
Sina kabisa.
Mume wako ana wake wangapi?
Hana hata mke.
Hana hata mke. Ni wewe mwenyewe tu.
Ni mimi tu.
Ya, ndio maana upungue.
Kwa nini sikuna pungua tu, si hana hela.
Ah, kumbe akiwa na hela sasa, kwa nini akiwa na hela unatakiwa upungue?
Nanenepa kuliko hapo. Sasa hivi ni kusubiri kodi tu basi. Kodi nazo tutazinani sasa. Na mimi mwenyewe nishaga kuja kupanga huko.
Mume wako yuko wapi?
Yuko Kahama.
Kahama. Sasa unapanga Dar es Salaam wakati mume yuko Kahama?
Mara anakuja kufanya kazi huko.
Ah, huko Dar es Salaam. Okay.
Sasa hivi kuna kazi tu alisubiri, alisimama kwanza. Hapo ataanza tena.
Kingine sina kwa kweli. Mimi ushauri dawa nimekuelekeza hiyo, kama tatizo leo hiyo ambayo unasema itakuwa imeisha. Lakini ushauri wa pili, punguza kilo.
Hapo ni kilo tu, kuhusu sijui mawazo gani na nini.